Niaje wasee, ni ile siku ya kwanza leo naenda na side dump, naingia job hapa asubuhi. Sasa hii leo ni May after May 6th, Cinco de Mayo. Naingia job na side dump leo for the first time. So ni aje, tunaingia rodi. Sasa tuende basi ama vipi? Tumerudi kwa hii truck ingine sasa. Truck yangu favorite bana. Au sio wasee? Ingia janta kama kawaida. Dere amesema ako poa, tumemtuma job leo for the first time. So I hope vitu zinaenda poa at least sahi. So tuingie job tunaona kunaenda aje bana. Ama vipi? Sijaiosha kioo bana. Nimesahau wiper iko wapi bana? Iko wapi ndio hii? Sasa kudrive nini? Dump truck mpaka nimesahau mahali wiper iko. Vipi wasee, lakini ni Alberto hapa, Maisha States. Hope mmeanza siku poa. Mimi mazee naanza siku sahii aski. Naingia job na side dump ile Freightliner. Tumeanza job sahii kabisa kabisa. Proper. La nimesahau kudrive hii truck bana, nimesahau. Mwezi mingi bana. Sijui February nilikuwa siku ya mwisho ama March. Sijai drive tangu siku hiyo bana. Lakini we are back. Ndio tunaingia road bana. Jua ishainuka kidogo sahii ni kama 7:05. Naangalia time hapa ni 7:05. Unaona? So tunangoja kuanza job. Hii ni DF ina clean clean exhaust huko hivyo. Nafaa tighten hiyo kitu kwa loose sana, sijui kwa nini. Lale fulani funny hivi. Sijai drive hii truck for a while bana. Nimeitupa ni aje. Can you happen mazee? Which is what happens saa zingine. You never know. Mpaka nimesahau kuidrive. Ah, hii ni weird mazee. Unajua hivyo? Weird sana bana. Niko na heat, niko na AC hata sijui. Hata nika heat kidogo. Oh, hata nimesahau. Ah, mtu ashaanza kila kitu. Mazee nimesahau kudrive hii truck. Nimesahau kudrive hii truck bana. Ah, kwa siku mingi sija drive. Tutazoea tutazoea. Jamaa zee dump truck yake imekaa high kidogo, iko low kidogo, iko chini kiasi. Alafu niko na trailer pia. Unaona sasa? Alafu hii ni kama niko ndani ya nini tanka bana. Haki ya nani? Kioo ndogo, space ni tight. Utazoea yani, utazoea. Vipi lakini wangapi washa win green card ama bado? Sijali bana, ni bahati bahati tu. Keep trying lakini usitry sana. Jichanue. Next time ukifile green card kama uko wapi? Ni kama uko place ingine mazee. Labda uko cruise ship ama uko Middle East. Chapa chapa janta bana, unaendelea kuaccumulate hiyo do pole pole mazee. Ndio hii maisha mazee, lazima ujishughulikie bana. Una set dreams zako alafu unazichase mdogo mdogo. Hivyo ndio mudu by the way. No, don't just exist. Ishi maisha yako bana, live your life. Poga poa hivyo.
Sija drive truck siku moja baki ya nani. Kama nimesahau, I don't even know what to do. Ni poa, ni poa. Iko chini kiasi. Dump truck mukanga huko juu kabisa. Nikaa nimekaa kwa floor bana. Lakini poa, ni poa tu. Hii ndio truck hiyo ilipanga Q7 bana. Nilibuy truck alafu nikabuy ndai. Mimi sikaa fala fala fulani. Kuna wasee fulani mazee. Wasee wa young nimemeet hapa hivi, msee bala anabuy gari. Hata bro alidu hivyo, anabuy gari alafu anataka kubuy truck baadaye. Alafu akishindwa kulipa truck, analipa gari, ana give up truck. So unasema mazee, mna think opposite bana. Na bado kuna wasee uniingilia wasema ati mimi najisikia ki advice wasee. Wala ukae chini upay attention, useme huyu msee anasema nini lakini. Unaona? Pay attention. What am I saying? Mimi nimebuy Q7, nimebuy hii truck kwanza, alafu nikabuy Q7. Umeona? Hii truck nalipia Q7 by the way. Umeona sasa? So kuna vile Q7 iwezi kosa kulipiwa, lazima ilipiwe. Kwa nini? As long as na drive hii truck, inajilipa yenyewe, inalipa Q7. Umeona sasa? Dump truck nayo ni ya biashara, hiyo ni ya dere, hiyo ni investment. Nikawasema mazee kuwa na ile financial literacy. Ni poa kujua financial literacy. Usiwingi tu one tu, budangu akana do hivi, pia mimi nadu hivyo. Kwagi hivyo bana. Lazima ujifunze funze ujue ni aje, kunaendaga aje bana kabisa. Wase wengi experiment, hata wajui kile wanadu. Unajaribu jaribu tu, mazee mimi nadu tu ile nataka kudo. I don't care. Si poa hivyo bana. Sija drive hii truck siku moja akia nani. Nazoea tu. Nimesema mpaka mahali wiper, unajua nini Volvo wiper iko hii side. Hapo Freightliner iko hii side. Engine brake yangu iko, hata sijui, tazoea tu, acha tu drive ka few hours bana. Sijasukuma siku moja truck bana. Kaga hivyo bana. Sikaa nimekaa down. Job ya leo inaanza 8. Sijui kama inaanza 8 kweli, lakini ni neighborhood. So labda nianza 8 kweli. Lakini hawa wasee najuanga hawa wasee, hao waanzanga late but utadu job mpaka 6. Hataki mchezo. Niko disorganized kiasi bana leo. Nime move in, nime move out kwa hii truck, nime move in leo asubuhi. So kuna vile sijapanga panga hao bado. Things are everywhere. Sijui kama nimeadjust kiti poa kweli. Toke engine brake. Maladunga job ni malimu baingidishi huko ma Walmart hapo. Naitwa Maple Grove. Ni hiyo mtaa. Sijazoea hizi gear 12 bana. Tuweke performance. Tutadu job kweli.
Hii truck yuko teketeke. Ah, huyu msee anataka nini hapa tena? So enda pole pole ni aje? Sikuwa na hiyo gari bana. Gari ndogo, gari ndogo sana. Hii truck yuko teketeke bana. 500 horsepower. Nimesahau hiyo design. Sasa hii truck nimeimiss. Oh man. Nazoea tu, nazoea. Na air conditioner hapo. Kuna automatic gear, kuna performance na kuna economy. So unafanya tu button hivi na kwa economy, performance ama normal. Kuna performance, alafu regular ile normal, alafu economy. Sasa niko performance, niko empty though. Nataka kuconserve fuel, unaweka economy. Ah, nimefikia huyu msee. Wakamenda teketeke bana. Ama labda ako loaded. Unajua ukiwa loaded mazee truck haishiki nare haraka. Namfuata ndakaa naye tu hapa. Hii si ndai ndogo bana, hii ni truck. Hii job ya sababu tunaenda wapi hata nimesahau. So mimi ni truck ya construction, hii ni wa chakula, ule ni wa chemicals. Ama ni wa chemicals tu, labda ni malotion manini vitu kaa hizo. Kuna upepo. Tena vinapita huyu msee saa hii, ngoja uone. Ah, katsia. Twende, twende Freightliner. Peter Peterbilt. Peter Peter. Ana truck poa ni Kenworth. Hii truck ni comfortable sana bana. Shindo msa ananiwachia wapi huyu? Oh, kuna job hapo chini.
Performance bana, performance grade. Hii truck ina uchizi bana. Koteketeke ni aje. Ah, so I have too much fun. Sijaendesha for a while bana, toka March I think. Ile job moja ile. Kusema tuende dump truck. Sikuwa na dere bana, sikuwa na dere. Dere moja ameingia job leo mgeni. Nimempiga tizi Friday last week. So kama ataenda poa this week, tuone kama itaingiana. Ako poa though, ni mzae. Mupenda kuhire wase wako 40 plus. Hasa wa young young mazee mimi siwezi elewana nao. Kama msee amekomaa, msee ana familia, ule anaelewa hii job ni serious. Nakumbuka kitu moja by the way, ukidrive truck yangu utakubuy nitakuuzia. Mimi sijali. If you wanna buy, I'll sell it at a good price. Hata hii inaweza uza ukitaka. Ah, lakini hii ni darling, hii sijui. Napenda hii truck sana. Hii nilibuy juu ya feelings. Karibia job hapa saa hii. Mazima nikidrive kitu 6 hivi kuna giza. Sasa hii weather imechange kidogo, at least saa hii 6 bado kuna light. Oh, tuna exit hapa hivi. Shakaribia hapa job. I have too much fun bana. Having too much fun. Direction nilikuwa gani? Nimesahau kidogo. Nilikuwa, acha niangalie hiyo. Ah, si hiyo ingine. Monday hapa. Sasa itakuwa hapa. 94 Maple Grove Parkway to County Road 30, then north to, okay. Alamsa amerudi anointed na dere. Yeah, sasa amerudi job naona. Wasa wengi rudi job May, by the way, May. Ile ndio job inaanza officially May hivi. Alafu inaisha by October, September, October hapo. Unless wewe ni hustler kama mimi. Chapa job kila siku. Oh. Anamwona msee mmoja karibu siku sijapotea, kuna mtu hapa. I see somebody. Muona pale. Sema Maple Grove Parkway to County Road 30. Truck yao poa sana, iko na disc brakes. Sasa ma County Road West tufungue pia hii tuone ama vipi? Come on, open up, come on. Not now. Tuko wapi? Tuko hapa. County Road 30 north on sema 94 County Road 30 ndio hii ina come. Alafu ingia County Road 30 and up County Road 30 bana. Itwaje hii? Acha nitafute. Oh, light ni green. Angalia nimesahau, hata sahau kila kitu.
Lawndale Lane North. Lawndale Lane North. Sawa. Nakuona Lawndale, nakuona. So naenda hivi nasema niingilie 30. Kumekuwa moto sana, acha moto bana heat. So 30 ndio inakuja. Papa hapa. Na ndio ile Walmart yangu ya kawaida. Ndio hii hapa Walmart. Niko hapa jana pia kama kawaida. Hapa itapata wana build mtaa. Wana try ku reinforce hiyo baro ndio wa build mtaa bana. Kama kawaida. Nimeturn vizuri. Yeah, good job, Albert. Sijaendesha semi mazee for a month or so. Tangu March. Sasa tuko May. So sijaendesha tangu March. So samahani bana, mnielewe bana. Sija drive for a while bana. So bado akili bado unajua ni hivyo, ukidrive truck moja unasahau. Mazee kuna junk mingi hapa yani ni move in. Na maji na sijui nini. Sasa ma Lawndale stage, Lawndale North stage here, you will be directed from there. Hall Common to Burnett Pete. Elk River two-way and back as directed. As ndio hii barabara inakaribia. Unaona hizo ma construction site, hizo ma orange inamaanisha tunakaribia construction site. Sema nini? Detour North, Lawndale Lane Junction. So nakaribia hapa hivi, inching, inching, inching along. Ndio Lawndale. So na stage wapi walisema na stage wapi bana? Stage at Lawndale. Walisema nini bana? Hata sijui. Natoboa ama nimeenda vibaya? History ya kuturn na trailer bana sijazoea. Lawndale Lane North stage here, you will be directed from there. Sawa, nakuja kustage hapa hivi. Ndio hii baro mpya. Oh, ni hizi mapato. Nilijua tu. I knew it. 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 Itakuwa hii story hapa tu, itakuwa labda wanajenga barabara juu kuna new construction. Mbona ni mimi peke yangu bana? Mbona mimi peke yangu? Mbona hawa kaniita peke yangu bana? Oh, ni pale mbele. Road closed. Nacheki wase. Acha niende vizuri. Sijazoea kuendesha gari kama hii. Eh, hii nilijua tu, cheki. Hizi ni my new apartment. I knew it. I knew it. Barabara mpya hapa naona. Mtu ameuza shamba. Shaba, shaba kauzwa shaba. Ameuza shaba. Muona ameuza shaba. Hii isa ameuza shamba hapa, cheki itakuwa apartment hapa. Ama hao. Yoga hivyo bana. Au do hivyo kila siku. Hizi ni ma sewage, ma zile ma nini. Ndio hii. Unaona hii ndio mta. I knew it. I knew it. Hii place yoga ocha sana. I knew it. I knew it, I knew it, I knew it. Maana hizo mapipe, hizo ni mapipe by the way, concrete pipes za drainage, za sewage nini vitu kaa hizo. Ah, ndio job bana. So nime bring all the way mpaka job. Tuendelee na video ama tuachie njiani? Unaona vipi wase? What do you guys think? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee, tuendelee. Tunaweka hii hapa down. Side gani ndio poa hivi?
Hii clip yangu hii. Job imeanza, walisema 8 o'clock. Nilijua tu, nilijua, I knew it. Watasema 8 o'clock, alafu itakuwa wanainua. Tuanzie clock wapi? Tuanzie hapa ama hapa? Acha nianzie hapa hivi. I knew it. Lawndale North. Nilijua hii job wanasema inaanza sijui saa ngapi, alafu ufikie hapo upate ishaanza. Hii ni compatible fill, itakuwa 17 yards, alafu itakuwa Lawndale, alafu the next thing itakuwa wapi? Itakuwa Elk River. I knew it. Hii job labda imeanza 7. Amenichezea game huyu. Ona sasa. Kuna noma though, kuna noma. Kuna mahao pale, so labda msa muuza shamba hapa hivyo anza na barabara by the way. The first thing ni barabara. Wanaanza na ubaro, ubaro ikiisha hivi, wanaweka zile mapipe, wanaweka fire, ni hizi ma fire hydrants, zile kama kuna mazima moto ikikam, ukishamaliza fire hydrant hivi, the next thing mahao sasa kuja pup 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 everywhere. Hii ishauzwa shamba already. Unajua kuna mahindi last year wameuza already. Ama labda ni intersection. Tunaona kuna ma apartment pale, kuna mahao pale. So hii itakuwa mtaa tena. Naweza kumove hapa hapa kwa kubaya sana, kume open up, kuna bush kiasi. Anyway, nasema tuna na imagine. Kina kwaga hivyo bana, yani ka joke tu. Unaona tu place ilikuwa shamba last year, this year imekuwa nini hao. City ina expand. Wanapoa do poa sana by the way wakulima. Do poa sana. Walipoa do poa sana by the way. Kudu hivi. So sijui nianze clocki. Ndio za baadaye. I feel weird man, this sijai drive side dump for a while. Leo nina simu yote leo, simu zote ndio hizi hapa ziko hapa. Maisha States, ya job, kila kitu. Nilibaya mount ingine bana. Sema ati 8 o'clock start. Saa ngapi 8 o'clock? Unaingia hapa 7 kama kawaida. Sijui kuna gari ngapi mbele yangu. Sasa tuone hiyo place ni wapi? Eh, ni hapa hivi. Sasa narudiaje hata sijui. Odessa. Birona do job, acha nipatie pepo waka hapa hivi. Morning. Wapi kalamu yangu hata sijui. Ya hizo ma details. Ndaweka nini hapa? Saa ngapi? Ah, tuanze clock bana, who cares? Shanipatia paperwork. Tunaanza tu. Narudi back general. Niweke namba ya tikiti hapa. Itakuwa 81201. Save. So broker nafanyia nani? Nafanyia MBE. MBE. I try to walk through kila mudu by the way. Broker Incorporated. Trucking company ni Al Haul. Driver name ni Albert. Alafu truck number ni 904. Hata sikumbuki trailer. 3320. Alafu hii ni side dump. Side dump. Hii nyingine hapa. Foreman. Hiyo imetosha hiyo. Sawa. Tuendelee, tuendelee. Una social loadiwa bana. Ningeingia hapa kama nimechelewa masaa ningetupa mbao.
Niweke hiyo msaki loadiwa alafu ndio tuishie. Ama vipi? Sijui kama mnaona. Wanachimba. Sina kati ya video hapa hivi, hapa tu mbele kidogo. Ama vipi wase? Tuone how many minutes? 31. Wale kati ya video hapa hivi. Akishamaliza kuloadiwa nikiingia janta. Ili kwa Mashabani. Mashabani ameuza shaba. Shaba imeuzwa. Ni development by the way, ni wana city anyway. So wanakubonga na wewe wanakuambia ni aje rural development ni aje. Shika ganji milioni ngapi unataka? Milioni 10, shika tembea. Ina grow, city ina grow bana. Hiyo shimo ni big ni aje. Oh, tunafanya job na wasa wengine, trailer yellow hiyo. Oh, tuko mixed up. Tuko mixed up leo. Hapa kuna wasalia hapa 7 bana. Ama tunasaidia hawa wase hawana truck enough. Ana tap nani huyu? Ni rookie huyu ana tap huyu. Sawa, sasa tumalizie nini hapa basi vida ama vipi? Tabonga baadaye basi, wazi wazi. Like, share, subscribe. Kama huja comment, comment down below kama una swali. Tabonga baadaye basi. Poa poa. Peace.